Na kwa wanawake sababu yake kuteremka hijabu ni nini? Kuna mwanamke sahabia akiitwa Asma binti Marthad. Huyu alienda akamshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, wanawake ndani ya Madina wanatembea vifua wazi, watu matiti yao yakionekana wazi, shingo zao za wanawake zaonekana wazi, nywele wanaweka wazi.
Allahumma salli.
Ya Rasulullah, hawa wanaacha miundi, miundi yao iko wazi. Mtume, jambo hili si la sawa, jambo hili si la sawa, wanawake wanatembea uchi.
Sile sawa.
Ikateremka aya nzima, mwanamke yatakana avae namna gani. Kwa hivyo sheria ya Kiislamu, mwanamke havai namna anavyotaka. Sheria, nazungumza sheria ya Islamu, mwanamke wa Kiislamu hafai kuvaa anavyotaka. Ile nguo kiinunua dukani, je, jiulize, sheria yangu ya Kiislamu inaniruhusu kuvaa nguo aina hii? Ikiwa haikuruhusu sheria ya Kiislamu, basi nunua nguo ambayo kwamba sheria ya Kiislamu inakubali. Ndo aya ikateremka ambayo kwamba iko katika Suratu Nur, kusoma aya 31. Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad, wa qul lilmu'minati, waambie waumini wa kike, yaghdudna min absarihinna, wafumbe kutokamana na macho yao, bimaana wasitizame mambo ya haramu. Hilo ni jambo la kwanza. Pili, wayahfadhna furujahunna, wahifadhi tupu zao, wasitoke waziwazi. Na hapa imekuja wayahfadhna furujahunna, tupu zao wazihifadhi, wasizoneshe watu. Jambo la pili. La tatu, wala yubdina zinatahunna, hao wanawake wasidhihirishe mapambo yao. Hata kama amejipamba, mapambo yao yasifanye nini?
Asidhihirishe.
Nne, illa ma dhahara minha, isipokuwa jambo kwamba liliodhihiri kama kwenye uso, kafaini hivi vitanga mikono, hakuna neno. Kisha tano, waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, wajifinike mitandio yao iwafinike mpaka kwenye vifua vyao. Bimaana mtu asibambanye kijimtandio ni kidogo, hapa kifua kinaonekana, na haya tuenda kuyazungumza na twayaona. Lingine, wala yubdina zinatahunna, na wasidhihirishe mapambo yao. Allah akaweka istithna. Ni watu gani ambao kwamba mwanamke yezaka kafri na wao? Yani mwanamke hata kama amejipamba, hata kama miundi yake iko wazi, hata kama kichwa chake kiko wazi, ni watu gani ambao kwamba anaweza kukaa nao akiwa free bila kuvaa hijab?
Tayeb.
Kwa maana ya hijabu ni nguo ambayo kwamba itakufinika mwili mzima, hatutoona mapambo yako, hatutoona mwili wako, hata mchoro wa mwili wako. Hijab, hatutoona kitu chochote ambacho kwamba kinasababishia mwanamume akutamani ama mwanamume apate kukusifu.
Kweli.
Sasa ni watu gani ambao kwamba faa kutizame mwili wako? Labda ni siku mko nyumbani, hauko nje, ni watu gani? Mola akasema illa libuulatihinna. Haya yote tuliyasema bimaana uchi wake mwanamke kuachilia, atauachilia kwa mume wake. Mapambo yake mwanamke kuiachilia, ataachilia kwa mume wake.
Naam.
Mapambo mume atatizama kumwona. Kwa hivyo mume yeye ana ruhusa ya kumtizama bibi yake. Bibi yake tena sio ati ni wanawake wote. Hii mambo ya harusi holini, bwana harusi anaingia kwenye holi, humo ndani ya holi kuna wake za watu. We mwanamume waingia kufanya nini holini shekhe? Hufai kuingia holini kwa sababu kuna wake za watu. Acha yule bibi harusi aingie peke yake. Unapotizama wake za watu kuna fitna ndani yake. Mwanamke aliyetizamwa ni madhambi, na wewe bwana harusi aliyetizama unapata madhambi. Kwa hivyo mapambo ya mwanamke na uchi wake na mambo mengine amefaa na ameruhusiwa kwa mume wake. Mola akasema au abaihinna, au mababa zao. Uko kwa babako waweza ukakaa tu umevaa ni nguo yako labda ya nyumbani, dera lako, khalas haina neno. Hata kama mapambo babako hawezi kukutamani kisha hawa.
Kweli.
Au abai buulatihinna, au mababa za mabwana wao, ni bamkwe hawa, pia nayo haina neno. Au abinaihinna, au watoto wao, waweza ukakaa mbele ya mtoto wako, hakuna neno. Au abnai buulatihinna, au watoto waume zao, hakuna neno. Au ikhwanihinna, au ndugu zao, ndugu zako haina neno. Au bani ikhwanihinna, au watoto wa ndugu zao.
Au bani akhawatihinna, au watoto wa madada zao, au nisaihinna, au wake zao, yani wanawake wenzao, au ma malakat aymanuhunna, au wale ambao kwamba wamemiliki na mikono yao ya kulia, bimaana vijakazi, au tabiina ghairi ulil irbati min arrijali, au wanaume ambao kwamba hawana nguvu za kutamani mwanamke. Kuna wanaume mitihani wanayo, yeye hataki muona mwanamke, hasikii chochote, hana hisia yoyote. Huyo hakuna neno uwezo ukaja, kwa sababu hataka kuona mapambo yako, hawezi vuta fikira, hawezi kukudhuru, si kukudhuru yeye.
Haizi kudhuru yani.
Hawezi kuhisi hisia za kishahawa, bi maana hawezi kutamani. Huyo pia umeruhusiwa. Tumeelewana? Au tifli alladhina lam yadhharu ala aurati nisa, au watoto wadogo ambao kwamba hawajadhihirikiwa na uchi wa mwanamke, bi maana hawajabaleghe. Mtoto mdogo hajui chochote, mtoto mdogo hawezi hata kuangalia akakufikiria huyu, huyo pia naye hana neno. Utapata hawa Mola Subhanahu wa Ta'ala amewataja, ndio mwanamke yeza akakaa wazi kidogo, mapambo yeza akadhihiri na hakuna neno. Allah akamwambia wala yadhribunna biarjulihinna liya'lama ma yukhfina min zinatihinna, wamekatazwa wanawake kupiga miguu yao. Wajua zamani Waarabu kabla ya Uislamu kuja, Waarabu wa kike, yani wanawake kwenye miguu yao wakivaa zile vizaitwaje hizi
Uncles. Zaitwa kwa kizungu hata nimesahau. Vikuku.
necklace za miguu, vikuku, wanawake sasa.
Vikuku.
Lakini vikuku vyao vilikuwa kama vile vya kupiga kengele, yani akivivaa akitembea utasikia vyapiga.
Anklets zaitwa anklets.
Sasa kitambo walikuwa akitembea vikipiga automatically mwanamume atampiga kwenye akili, anataka muone huyo namna vilivyompendeza kwa mguu wake.
Na
Mola akawakataza wanawake waliovaa hivyo, msiinue miguu yenu na kuipiga paka sauti za ile nini hizo vikuku paka zikasikika, itakuwa ni mitihani kwa wanaume.
vikuku.
Kwa hivyo hamfai kuinua nguo zenu zikaonekana hayo mapambo yenu, isipokuwa kwa hao ambao kwamba tuliwataja. Kisha Allah akamaliza yake akasema, watubu ila Allahi jami'an, na tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote, ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, enyi waumini hakika mtafaulu. Tazama hii aya, ni aya ambayo kwamba imekusanya vazi la mwanamke na fitna ya mwanamke. Mwanamke atakapokuwa hajajistiri ni fitna.
Kweli.
Sababu nuzuli tumeona yule amejigonga na ukuta. Sasa leo tuna wangapi wanafanya mambo ambayo kwamba hayako sawa kwa kutizama mwanamke? Na mwanamke ambaye kwamba wa sasa yuavaa vipi? Yuavaa hijab ama yuavaa nini?